Mwaka 2022 msanii bora wa kiume sasa hivi ndo msanii ambaye sasa hivi namsogeza kwa ajili yako, na hii sio orodha ya has_billion, bali hii ni orodha ambayo imetolewa na TMA kwa mwaka 2022 ya kumsaka msanii bora wa kiume ambaye anastahili kuitwaa tuzo ya msanii bora wa kiume. Mwana has_billion, msanii bora wa kiume kwa upande wako wewe tumpatie nani? Lakini kwa mjibu wa orodha ambayo imetolewa, ifuatayo ndo orodha kamili ya wasanii ambao wanagombea ama wameingia kwenye kinyang'anyiro kimoja cha kumtafuta msanii bora wa kiume kutokea TMA ambao wameweza kutoa orodha hii na kusomea moja kwa moja orodha ya hawa wasanii ambao wamepata nafasi ya kuweza kuja kugombania ama kugombea listi ya msanii bora wa kiume. Nafasi ya kwanza, msanii wa kwanza ni Ali Kiba. Ali Kiba atapambana na Dulla Makabila. Ali Kiba atapambana na Harmonize. Ali Kiba atapambana na Marioo. Na Ali Kiba atapambana na Rayvanny. Ehe. Ile ndo balaa lenyewe. Ali Kiba atapambana na Dulla Makabila, Dulla Makabila na Harmonize, Harmonize na Marioo, Marioo na Rayvanny. Yupi ni msanii bora ambaye anastahili kuitwaa tuzo hii kwa mwaka 2022, tuzo ya mwanamuziki bora wa kiume TMA 22, TMA 2022? Ni msanii gani ambaye anastahili kuweza kuitwaa hiyo tuzo? Orodha ndo imetoka, ni kupitisha kwenye komenti za wadau kidogo tuweze kusikia wao wanasemaje. Kuna mtu ambaye amekuja akauliza, kwa hiyo Jay Melody hawamjui? Kuna mtu anakuja anasema ningeomba tu hizi tuzo zife tena. Do. Huyo Makabila kwani nini kinamfanya akae hapo? Tuelewesheni jamani. Kuna mtu anauliza kwani huyo mzungu ndo nani? Kuna watu ambao wanasema Alikiba atachukua. Kuna watu ambao wanasema Konde Boy anabeba. Kuna watu ambao wanasema Vanny Boy ndo kila kitu. Kuna watu wanahoji tu kwa nini Diamond Platnumz na Jay Melody hawapo? Ni maswali. Mimi yangu kazi ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na nitakuwa nikifanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Yapi ni maoni yako mwana has_billion? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,